Mungu kuweka masikio mawili alitaka tusikie kwa wingi. Mungu kuweka mdomo mmoja alitaka tuseme maneno machache. Hakikisha maneno yako ni afadhali uwe unawasikiliza watu watamke, lakini ukitamka neno lako liwe ni neno la baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Liwe ni neno ambalo ukijitamkia mwenyewe, ukimtamkia mtu. Mara nyingi tuna mambo mengi ambayo yanatukwaza. Mtu fulani anaweza kukuambia kitu, mtu fulani anaweza kukukera, kufanya nini. Hakikisha usitamke, hakikisha usizungumze mabaya juu yake, hata kama unaona kesho hakuna ramani. Waswahili wanasema kwamba kesho sioni ramani. Hata kama kwa macho ya kawaida huoni majibu, unaona kushoto kuna milima na huku tena kuna milima, lakini mbele yako kuna nini? Kuna bahari kama wana wa Israeli, na nyuma yako kuna majeshi yanakufuata wewe. Jambo ni moja tu. Mungu akamwambia Musa, usilie, chukua fimbo yako. Sema amina. Chukua fimbo yako nayo inyoshe juu ya bahari. Ile fimbo ilikuwa ikimwakilisha Yesu. Ndio maana Biblia inasema kwamba katika ukoo wa Yese kutachipuka fimbo ya chuma, nayo itazipiga pembe zote za Moabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile fimbo ilikuwa katika Agano la Kale, alikuwa ni Yesu.